Mwenyezi Mungu katika ufundi wake kwenye uumbaji amemuumba mwanadamu katika hatua mbalimbali kwenye tumbo la mwanadamu. Yaani mwanadamu anaumbwa kwenye tumbo la mwanadamu. Kiwanda cha maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu ambavyo ni wanadamu ni tumbo la mwanamke. Baada ya baba na mama kukutana, mbegu za kiume zinasafiri kwenda kwenye fallopian tube. Yai wakati linang'oka katika sehemu ya kuzalishiwa yai, mbegu ya kiume ikikutana na yai inalitoboa, alafu lile yai linakuwa limeshachavuliwa. Likichavuliwa lile yai linasafiri linakwenda kujihifadhi katika kitu anaita uterus, linajipandikiza hapo. Linakaa siku 40 likiwa damu nyepesi mpaka damu nzito kama ini. Baada ya siku 40 damu inabadilika kutoka kuwa damu nzito kama ini na kuwa pande la nyama. Baada ya siku 40 inabadilika, zinapasuka baadhi ya cells na inatengeneza maumbile na anakuwa mtu na mifupa inatokea. Ndani ya siku 40 hizi ndio Mungu anamteremsha malaika Jibril, anamtia roho, anafanya mikataba ya mambo mane, mtu anakuwa hai katika tumbo la mama yake. Wanasayansi walipofanya tafiti juu ya maneno haya ya Mtume, anayafasiri aya 13 ya 14 na 15, 11, 12 na 12, 13 na 14 katika sura ya 21, wakasema Muhammad kweli ni msomi. Dr. Keith Mwalikiri ili baada ya kusema hakika mwanadamu anaumbwa katika fuko la uzazi katika kipindi hicho. Maana Mtume anasema nakusanywa kila mmoja wenu mifupa yake katika fuko la uzazi la mama yake katika nyakati tatu zenye siku 40 40. Wanasayansi wanakubali, wanasema hizo ni sawa na wiki 17 na siku 5, sawa na saa 2881 au siku 120, dakika 172,800 au sekunde 10,368,000. Hicho ndo kipindi mimba inakaa kwenye fuko la mama kabla haijatiwa roho. Baada ya hapo Jibrili anashushwa, anatia roho katika mimba hiyo. Mungu anafanya mkataba na kiumbe huyo wa mambo manne kama alivyosema katika surati Al-Ala pale aliposema sabihisma rabbika al-ala alladhi khalaqa fasawa walladhi qaddara fahada. Mambo manne yanafanyika pale. Mambo mangapi Waislamu? Manne. Sabihisma rabbika al-ala, litukuze jina la Mola wako aliye juu, alladhi khalaqa fasawa, huyo ndiye Mungu aliyeumba na kusawazisha, walladhi qaddara fahada, na huyo ndiye Mungu aliyekadiria na kuongoza. Amekadiria nini? Mambo manne. La kwanza, utakula chakula kiasi gani maisha yako yote. La pili, utapumua pumzi kiasi gani maisha yako yote. La tatu, utakunywa maji kiasi gani maisha yako yote. La tatu, ajali yako ya kukuondoshea duniani itakuwa ipi? Hakuna anayekufa kwa bahati mbaya. Hakuna kifo cha bahati mbaya. Vifo vyote vimeshapangwa kwenye mkataba. Kinachobakia ni asbabi tu. Asbabi ikitimia, jambo linatimia. Mambo mane. Na Mungu akishakadiria liwe linakuwa tu, huna ujanja. Mwenyezi Mungu kile mlichokubaliana lazima akufanyie kabla ya kufa vitu vyote. Ndugu zangu.